Sijui kama umeniita kikokoto ni matusi, lakini bara yote yote 9 la 10 ni kuwa tumesalia hapa katika kituo cha Azimio ama kituo cha habari cha Azimio, na kimegawanywa katika sekta tatu. Pale ambapo tuko sasa hivi ni pale ambapo kwa mujibu wao wanatarajia wataandaa sherehe au karamu ambayo itaweza kumsherekea Raila Odinga iwapo atatangazwa mshindi wa uchaguzi huu. Mimi na mpiga picha wangu Paul Basweti tutaweza kukuzungusha katika kituo hiki. Kama unavyokiona kwa sasa, kuna maandalizi ambayo yamewekwa na kuna viti vya thamani kubwa sana kwa sasa hivi. Kama viti hivi ambavyo unaviona ni viti ambavyo vinatumika katika sherehe kubwa kubwa, na wale ambao wako katika muungano huu wa Azimio One Kenya wanasema shughuli hii wanataka kuifanya, kuipiga moja kwa moja, kuonyesha kuwa wao wenyewe wanaweza kujizolea kura nyingi sana. Wanatarajia ama kile ambacho wanasema ni wanamgoja tu Wafula Chebukati aweze kutangaza mshindi wa uchaguzi huu. Hiki ni kituo ambacho wamekiweka hapa katika ukumbi huu wa KICC, na pia tunaambiwa katika eneo lile lingine ambalo bado tunaendelea kutembea, mimi na mpiga picha wangu Paul Basweti, wataweka vinywaji kadha wa kadha ambavyo wataweza kuwapatia. Ukiangalia meza hii ni meza ya thamani kwa kweli, na hapa wanahabari hawakubalishwi tu haraka haraka, lazima kwanza uombe ruhusa ili upate kuwekwa. Kuna meza nyingine pia katika upande huu, na kuna viti ambavyo pia kila kitu ambacho kimewekwa. Ukiangalia kuna zile picha za Baba na Martha ambazo wanasema wameweka eneo hili, yani wanataka kulionyesha ni eneo ambalo wao wenyewe wanalifurahia, watu wao wenyewe watakuja walifurahie. Na pia kutakuwa ama eneo hili ambalo nimesimama kwa sasa hivi limetengewa wanamuziki ambao watakuja kuwatumbuiza iwapo wataweza kushinda, na kutakuwa na bendi ambayo itakuwa inawatumbuiza kwa mujibu wa wale ambao tumezungumza nao. Muda mfupi ambao tunaweza kuambiwa ni kuwa ndani ya takriban masaa mawili kutoka hivi sasa kuna wabunge ambao wataweza kufika, na wale ambao watafika hapa ni wale ambao wamechaguliwa kutoka kaunti hii ya Nairobi. Tukiambiwa wanasisitiza huenda wakawa na wabunge 14 wale ambao wamechaguliwa hapa katika kaunti ya Nairobi. Ni idadi ambayo mimi mwenyewe siwezi kuidhibitisha, kwani sijui Azimio One Kenya imepata wabunge wangapi, lakini wanasisitiza kati ya wabunge 17 wa kaunti hii ya Nairobi, Azimio One Kenya imejizolea wabunge 17. Kwa hivyo chumba hiki pia wamewekewa, kuna televisheni ambazo ziko, kuna hiyo televisheni 1, 2, 3, 4, na kuna ile pia ambayo inaonyesha NTV katika eneo hili. Kwa hivyo wanasema wamejipanga vilivyo. Kuna zile meza ambazo ziko ama kuna upande huu ambao uko hapa, na hapa ndipo watakuwa wakipokea chakula na labda vinywaji vile ambavyo mtu anavitaka. Kumbuka Lofty na Frida, ni kuwa swala hili ambalo unaliona hapa ni iwapo wataweza kushinda uchaguzi. Eneo hili lote limetengewa wale ambao watakuwa wanawatolea kila kitu ambacho wanataka, iwe ni vinywaji, iwe ni vyakula na masuala kama hayo. Kuna eneo lingine ambalo pia liko pande ule mwingine ambapo watakuwa wameweka VVIP. Pale ndipo Raila Odinga akiwasili atakaa, atakuwa anafanya mikutano na baadhi ya viongozi ambao wako katika muungano huu kabla ya kuungana na wabunge na wengine ambao watakuwa wanatoka maeneo tofauti tofauti ya nchi iwapo watashinda. Lofty na Frida, swala hili lote ambalo nalizungumzia sasa hivi ni iwapo watashinda uchaguzi huu na IEBC itawatangaza. Iwapo hawatashinda na hawatatangazwa, basi itakuwa ni machozi.
Naam,
Naam, asante sana hapo Kennedy Mureithi. Umesema kwamba iwapo hawatatangazwa itakuwa ni machozi. Sasa vyakula vitaenda wapi iwapo hawatatangazwa? Na vinywaji mtapewa?
ama wanahabari wataruhusiwa kuja kubugia?
Huenda hata eneo hili lote iwapo hawatashinda, basi litaondolewa, kila kitu kitaondolewa, na iwapo ishara zitaonekana hawashindi, wale ambao walivitundika viti hivi katika eneo hili huenda wakaondoa kila kitu. Lakini kwa sasa hivi, kwa mujibu ya wale ambao tumezungumza nao, wanasisitiza kuwa wana imani Raila Amolo Odinga amechukua kiti cha urais. Hayo ni kwa mujibu wao.